Umoja wa Mataifa umetoa onyo kali leo Alhamisi kwamba hakuna mahali palipo salama huko Gaza, wakati mashambulizi ya anga ya Israel yakiendelea katika dhamira ya kuandaa mashambulizi mengine ya ardhini. Hayo yakijiri, Umoja wa Ulaya na viongozi wengine duniani wamesisitiza umuhimu wa usitishwaji mapigano katika mzozo huko Mashariki ya Kati. Bakari Ubena anaripoti zaidi.
Wakati Israel ikilipiza kisasi baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 kwa mashambulizi ya karibu kila sehemu ya eneo la Palestina, watu wameachwa bila chochote ila chaguo lisilo na mustakabali wowote. Hayo ameyasema Lynn Hastings, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu, na kusisitiza kuwa hakuna mahali salama huko Gaza. Jeshi la Israel limesema wanajeshi wake na vifaru viliingia kwa muda mfupi kaskazini mwa Gaza usiku wa kuamkia leo na kuyashambulia maeneo kadhaa ya wanamgambo wa Hamas. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari amesema
הכוחות חיסלו מחבלים והרסו תשתיות טרור של חמאס בשטח הרצועה.
Vikosi vyetu vimewaua magaidi na kuharibu miundombinu ya Hamas katika ukanda huo.
הפשיטה היא חלק מההיערכות שלנו לשלבי המלחמה הבאים.
Uvamizi huu ni sehemu ya maandalizi yetu kwa hatua zinazofuata za vita.
הפשיטה היא חלק מההיערכות שלנו לשלבי המלחמה הבאים.
mashambulizi ya anga ya Israel yaliyodumu kwa zaidi ya wiki mbili yameharibu sehemu za ukanda wa Gaza, huku hospitali za eneo hilo zikikabiliwa na uhaba wa vifaa vya matibabu kwa raia waliojeruhiwa. Kwa upande mwingine, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa hii leo kutoa wito wa usitishwaji mapigano na kuanzishwa kwa ukanda salama kwa ajili ya sababu za kibinadamu ili kuwezesha uwasilishwaji wa misaada muhimu inayohitajika haraka huko Gaza. Hayo ni kulingana na rasimu ya mwisho inayotazamiwa kuafikiwa katika mkutano wa kilele mjini Brussels leo Alhamisi, ambayo imesisitiza kuwa Umoja wa Ulaya utafanya kazi kwa karibu na washirika wake eneo hilo ili kuwalinda raia, kutoa msaada wa kuwezesha upatikanaji wa chakula, maji, huduma za matibabu, mafuta na malazi, na zaidi sana kuhakikisha kwamba msaada kama huo hautumiwi vibaya na mashirika ya kigaidi. Kwa upande mwingine, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na kumweleza kuwa mashambulizi huko Gaza yamekuwa ni mauaji ya jumla na kwamba ukimya wa jumuiya ya kimataifa unatia aibu. Aidha, Erdogan amesema ni lazima nchi zote zipaze sauti zao dhidi ya mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo. Hapo jana, Erdogan alitangaza kuwa amefuta ziara aliyokuwa amepanga kufanya nchini Israel kutokana na kile alichokiita vita vya kinyama dhidi ya wanamgambo wa Hamas huko Gaza. Rais huyo wa Uturuki ameongeza kuwa haizingatii Hamas kama kundi la kigaidi bali kama wakombozi wanaopigania ardhi yao na ambao wanalaaniwa kutokana na hasira ya serikali ya Israel. Vita kati ya Israel na Hamas tayari vimesababisha maafa makubwa kwa pande zote mbili. Wizara ya afya huko Gaza imesema hapo jana kwamba angalau Wapalestina 6546 wameuawa na wengine 17,439 wamejeruhiwa. Katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel, zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa na wengine 1650 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel baada ya shambulio la kushtukiza la Hamas la Oktoba 7 kusini mwa Israel lililosababisha pia vifo vya watu 1400 huku wengine zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka.